Yale maneno ambayo unasikiza kwenye Melissa TV. Mheshimiwa, nikuulize swala moja kwamba mwaka 2024 kwenye kupigania ama ile finance bill ya ambapo tulikuwa na hii kuchipuka kwa Gen Z na wakapigana sana hadi bill hiyo ikaangushwa. Tukawa na malilio kwamba Mheshimiwa Matiang'i akaweze kujitokeza na kuja aongoze nchi ya Kenya. Na tumeona hivi karibuni ama hivi majuzi amejitokeza wazi, amekuwa na mkutano hata kule Gusiiland, ameongea na watu wake wa kule Gusii. Je, ujio wa Mheshimiwa Matiang'i kwenye siasa za Kenya jinsi vile unaona, na ukumbuke kwamba Matiang'i amewahi kuwa waziri wa usalama, amewahi kuwa waziri wa masomo, amewahi kuwa waziri wa ICT ama ukipenda teknolojia, na tumeiona kazi yake, maanake ilionekana wazi jinsi vile alikuwa anafanya, na ni kutokana na kazi hiyo aliyoifanya iliyokuwa sawa, ndiposa wananchi wakaona kwamba kidogo Matiang'i akuja anyoroshe nchi hii. Je, jinsi vile amejitokeza kwa uwanja na amekuja hivi, je, unaona Kenya imepata yule ambaye atakayeiokoa?
Okay, Mheshimiwa Fred ukiangalia utendakazi wake ako sawa. Ni kwa vile tu labda yale maovu alikuwa anafanya, alikuwa chini ya mtu fulani, na huyo ndiye alikuwa anamwambia iende hivi iende hivi, lakini ako sawa. So iwapo atatumia tajriba yake, ninaona kama nchi inaweza kuwa sawa, ingawaje ile kitu itamwangusha kidogo, kikapu yake haitakuwa na uzito sana kutoka nyumbani, na hiyo ndio watu wanaenda kuangalia. Anyway, wache akuje akiwa ndani ya serikali atasaidia, Atasaidia yale mawazo venye yale alikuwa anatumia, zile criteria alikuwa anatumia kuongoza hiyo wizara alikuwa anashika hiyo, lakini kusema atapeperusha bendera, idadi yenye ako nayo bado ni ndogo.
Lakini mheshimiwa, unamaanisha nini unaposema kwamba kikapu chake kutoka nyumbani? Na tumeona juzi akiwa na mikutano ama mkutano pale Gusiiland, na wananchi walikuwa wamefurika wengi sana hadi kuna dukuduku zinazosema kwamba hata viongozi kadhaa wengine walikosa fursa ile ya kuweza kuhutubia wananchi. Je, huoni kwamba wananchi wa kule Gusii na pamoja na Wakenya wote wameamua kwa kauli moja kwamba Matiang'i awe ndio kiongozi wao?
Hatujaamua juu juzi alikuwa anatembea Busiland, hajatembea Kenya mzima. Alafu wewe ni mwandishi wa habari, nadhani unaweza kutueleza Kisii wako na idadi ngapi ya wapiga kura? Sasa hiyo ni wacha atembee Kenya tuone venye Kenya ita. Anyway, Wakenya ndio wataamua, wacha tuone venye Wakenya watareact, alafu tuangalie amekuja na ajenda gani. Lakini venye mimi najua Mheshimiwa Fred atakuwa tu ndani ya serikali, lakini hatapeperusha bendera. Asante.
Bila shaka kazi kwetu, manake mheshimiwa ametupatia changamoto ili tukaweze kuwaeleza kwenye Gusiiland wapiga kura ni wangapi, na tutakuwa tunafanya uchambuzi huo, kisha baadaye tuingie kwenye census tukaone wale wakazi ama wale wazaliwa wa Gusiiland wako kwenye kikapu wanakuwa ni watu wangapi, kama watatosha kumsukuma mheshimiwa aje ama labda hawatoshi. Mheshimiwa, nikikuuliza swala lingine haswa kulingana na mambo ya IEBC. Tuliona ile tume iliyoongozwa na Mheshimiwa Makanda ikisema kwamba labda wamekamilisha kazi yao, na kulingana na jinsi vile wanasema kwamba wao wamefanya kazi iliyo sawa, na hata Mheshimiwa Makanda ama yule kiongozi ambaye alikuwa ni mwenyekiti anasema kwamba wako tayari kwa Mkenya yote ambaye ataelekea kotini ili akaweze labda kuwapinga kwa kazi hiyo ambayo walifanya, lakini kulingana na wao wanaamini kwamba kazi walioifanya ni kazi iliyo sawa na itaweza kuleta mwenyekiti na makamishna ambao wako sawa kuisaidia nchi ya Kenya katika masuala ya uchaguzi. Je, mheshimiwa, nikikuuliza ile commission ambayo italetwa na yule chairman ambaye ataletwa, je, unafikiri kutakuwa na demokrasia hapo ama labda itakuwa na, manake kuna dukuduku, wananchi wanakuwa na dukuduku kwamba labda kumekuwa na mtu ambaye amekuwa na haswa, ukiangalia kuna wakati fulani ilifika ikasemekana kwamba kuna wale majina ya watu sita ambayo yaliongezwa kwenye orodha hiyo hadi ikafika majina ya watu 111.
Na ukiangalia katika hali hiyo, je, unaona Makanda anasema kwamba wamefanya kazi iliyo sawa. Je, wakati majina haya yatakapotolewa, yule mwenyekiti akuje awekwe hapo, yule ambaye ataweza kuchukua nafasi ilikuwa marehemu Chebukati, unaona wananchi pamoja na upinzani watakubali ama labda kuna mtu ataelekea kotini jinsi vile Makanda alikuwa anasema kwamba iwapo kuna mtu hataridhika aelekee kotini, na iwapo kuna mtu ataelekea kotini, je, hili litaathiri vipi masuala ya uchaguzi hapa nchini Kenya, ikizingatiwa kwamba hata tume ya IEBC yenyewe imeweza kubuniwa wakati ukiwa imechelewa sana, maanake tumesalia na wakati mchache sana kuingia kwenye uchaguzi wa 2027.
Okay, hakuna kitu ambacho kinafanyika kikosa makosa. Makosa haiwezi kosekana. Nadhani makosa itapatikana. Na nchini Kenya mambo ya demokrasia kuna hiyo sahau. Na Mheshimiwa Makanda yeye alifanya kile kitu aliambiwa afanye. So unajua hii serikali wenye wako chini wanaambiwa tu enda ufanye hivi, na anafanya hivyo. Si kupenda kwake kuongea hivyo. Yeye alisema na akaambia Wakenya nimefanya vile ilikuwa inastahili ama katiba. Na sasa katiba ni kama ni ya mtu mmoja Kenya. Hata ukiangalia nchini Kenya, katiba ni kama ni ya mtu mmoja. Yeye ndiye anatoa command kila pahali. Kwa hivyo tutakubali, lakini sasa tunaelekea pahali ambapo ukweli sasa utakuwa unafichuka. Kulingana na muda, ninajua tuko na wasomi, wanaharakati, tuko na advocate, mawakili, lakini tunawaomba wasiende kotini kulingana na muda. Sisi wenyewe tupo na tutafuatilia ukweli utapatikana. Turahisishe hii kazi isijivute sana. Mimi ningeweza kushauri hivyo Wakenya.
Mheshimiwa, nasihi sana wale ambao kidogo labda hawataridhika na yale maswala ama yale ambayo labda Mheshimiwa Makanda atakuwa ameyaweka kwenye meza kwamba huyu ndiyo mwenyekiti na hawa ndio makamishna, kwamba wakaweze kutosheka nayo ili nchi ikaweze kusonga mbele, haswa kwenye maswala ya uchaguzi, manake uchaguzi u karibu sana mwaka 2027. Mheshimiwa, asante sana, lakini sasa swali ambalo nakuuliza ni je, Mheshimiwa, jinsi vile unaangalia nchi yetu ya Kenya kidemokrasia, kulingana na jinsi vile labda haya maswala ya Blood Parliament wakati yalikufikia ama picha hizo wakati zilikufikia, wewe kama mmojawapo wa wale ambao wanawania kiti cha kule Chevaywa Ward, ulichukulia namna gani picha hizo kutoka kwenye shirika la utangazaji la kule BBC?
BBC hilo shirika mimi naungana nalo, liko sawa sana. Juu hata nikiangalia mbunge wa Dagoretti South akiongea ati zile picha zinawekwa kwenye mitandao sasa nchini Kenya, na ili hali tunaangalia maafisa wa jeshi wa Kenya na bunduki. Mheshimiwa, tingiza kichwa yako ni maji ama ni akili ambayo iko ndani? Yaani unaficha mpaka ile kitu ambayo tunaona hivi. Na BBC inafanya kazi kulingana na sheria yao, wanafanya kazi vizuri sana. Kwa hivyo watoto waliuliwa na walikuwa wanapigania haki yao, na hiyo tukubali tu, hiyo damu itaandama yule muuaji aliua. Kwa hivyo mimi naona BBC wako sawa sana.
Bila shaka muda wetu umesonga na umeyoma sana, tuko katika harakati za kumaliza ama kukamilisha mazungumzo haya. Mheshimiwa, unataka kuwania kiti cha kule Chevaywa Ward. Tumekubali ama tumeyasikia yale umesema kulingana na shirika la habari la BBC, na tunaachia serikali ambapo wataweza wenyewe kufanya utathmini wakaone ni jinsi gani watakapokabiliana na swala hiyo. Na nikuulize swali moja kwamba pale Chevaywa Ward ni nini kimekusukuma hadi kuingia kwenye ulingo huo wa kisiasa kutaka kwamba kuwaokoa wananchi wa Chevaywa?
Okay, asante sana ndugu yangu. Kulingana na muda nitafutia kidogo. Chevaywa imekuwa ya watu wawili. Kwa hivyo wananchi wa Chevaywa wamekaa pale wakaona hapana. Iwapo Mungu huwa anakubariki na watoto wa vijana peke yao, unafikanga pale wanasemanga ati unabadilisha pacha. Wananchi wa Chevaywa wameona hapana, tunataka tubadilishe pacha sasa. Na huo mwito umeniingia sana. Mimi nishawahi wania kiti ya uwakilishi wote Chevaywa na nilionekana na manifesto yangu watu waliyaona. Kwa hivyo wale watu ndio wameniita tena rudi, na nadhani sasa wakati wangu umefika, labda wakati wa huko umefika, nadhani umefika. Kwa ufupi, na mengi nitaongea, tutaongea mengi, ninakuja kuongeleshana na nyinyi, mmenihitaji. Nilikuwa hapa Nairobi, lakini na Hivi karibuni niko nasafiri sasa, nakuja kule, tutaongeleshana na watu wa Chevaywa mengi. Asante.
Mheshimiwa anasema hivi karibuni atakuwa anasafiri moja kwa moja hadi kule Chevaywa ambako atakuwa kuwa na wananchi moja kwa moja ili akaweze kukamilishana ama kuongeleshana na wao kuhusu masuala yanayowakumba. Mheshimiwa, tungelipenda kusema ni asante sana kwa muda wako katika studio hizi za leo, na tungelipenda kusema tunakutia moyo sana katika azima yako hiyo ya kutaka kuwa kiongozi kule Chevaywa Ward, na tunakuombea Mungu sana akaweze kukubariki ili ukaweze ukinyakua kiti hicho basi ukaweze kuwasaidia wananchi. Asante sana mheshimiwa.
Asante sana, nimeshukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Asante sana, nimeshukuru.
Asante sana mheshimiwa. Jambo la mwisho kidogo labda ndipo uende.
Labda jambo la mwisho utakuwa